الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulizungumzia wiki iliyopita babun fi ishrati nisa, mlango wa kukaa vizuri na wanawake. Tukaeleza makusudio ya ishra kwamba ni alijtimaa wal mukhalata, ni ile kuchanganyikana na mume na mke. Fayuqalu likulli jama'atin ishra wa ma'shar, kila jamaa inaitwa ishra na ma'shar. Lakini makusudio ya hapa ishratun nisa ma yakunu baina az-zawjaini min al-ulfati wal-indhimam, ni ile hali inayokuwa baina ya mume na mke ambayo ni kuzoeana na kuwa pamoja mke na mume. Liannahu yalzamu kulla min az-zawjaini muasharatu al-akhari bil ma'ruf, kwani humlazimu kila mmoja katika mume na mke kukaa vizuri na mwingine kwa wema. Tumeelezea jambo hilo, tumefikia kuelezea kwamba zile haki za mume kwa mke wake. Tukasema yajuzu kwa mume kumzuia mke wake kutoka nyumbani kwake isipokuwa kwa dharura. Pia tukasema kwamba haijuzu kwa mume kumzuia mke wake kuwatembelea wazazi wake. Haijuzu kwa mume kumzuia mke wake kuwatembelea wazazi wake fi baitihi, yani katika nyumba ya yule mume, isipokuwa akiogopea madhara kwa wale wazazi, biifsadiha alaihi, kwa kumuharibu huyu mke juu yake kwa sababu ya ziara yao watakapomzuru huyu mke. Hapo yajuzu kuwazuia kumzuru yule binti yao, kwa sababu wataweza kufanya ufisadi baina ya huyu binti na mume wake. Leo darsa ya leo, qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, walahu man'uha min ta'jiri nafsiha waltihaqiha bilwadhaif, yajuzu kwa mume kumzuia yule mke wake min taajiri nafsiha, kuiajiri nafsi yake, waltihaqiha bilwadhaif, na kujiunga na kazi, wadhifa zile za kazi. Yajuzu kwa mume kumzuia mke wake min taajiri nafsiha, kujiajiri mwenyewe, waltihaqiha bilwadhaif, na kujiunga na kazi, kwamba anafanya kazi. Liannahu yaqumu bikifayatiha, kwa sababu yule mume anasimamia tosha ya yule mke. Walianna dhalika yufawitu alayhi haqqahu alaiha, kwa sababu hilo linamkosesha haki yake yule mume kwa huyu mke. Jambo la kufanya kazi linamkosesha huyu mume haki zake. Akifanya kazi yule mke, mume inakuwa haki zake nyingine anazikosa. Wayuatilu tarbiyataha liauladiha, pia huharibu malezi yake kwa watoto wake. Wayuarridhuha lilkhatari alkhuluqi, na husababisha hatari ya kitabia. Huyu mwanamke ikiwa anatoka na kwenda kufanya kazi, hii inamsababishia hatari ya kitabia zake kubadilika, hususan fi hadha zaman, hasa hasa katika zama hizi, alladhi qalla fihi alhayau walihtisham, zama ambazo imepungua haya na hishma. Wakathura fihi duatu sui walijram, na wamekithiri katika zama hizi wale walinganizi wa uovu na makosa. Wasaratin nisau tukhalitu rijala fil makatib wa majalati al-a'mal, Wanawake wamekuwa wanachanganyikana na wanaume katika maofisi na sehemu za kazi. Warubama tahsulu alkhalwatu almuharrama, na pengine pia hupatikana ile khalwa yenye kuharamishwa, kukaa faragha na wanaume. Falkhataru shadidun walibtiadu anhu wajibun akid. Kwa hiyo hatari katika zama hizi ni kubwa, na kukaa mbali na hatari hizo ni wajib akid wenye kusisitizwa. Walahu man'uha, pia yajuzu kwa mume kumzuia mke wake min irdha'i waladiha min ghairihi, kunyonyeshwa mtoto wake na mtu mwingine ambaye si wake. Walahu man'uha, yajuzu kwa mume kumzuia yule mke wake min irdha'i waladiha min ghairihi, kumnyonyesha mtoto wake wa mume mwingine, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura. Yani huyu mtoto min ghairi hadha zawji, ni waasie kuwa huyu mume. Sasa yajuzu kumzuia yule mke kumnyonyesha mtoto wake min ghairi hadha zawji, mtoto wa mume mwingine. Yajuzu kumzuia kwamba usimnyonyeshe. Kwa sababu gani? Yale maziwa ya mama yanatokana na huyu mume aliye naye, yale maziwa yanatokana na huyu mume. Kwa hiyo yajuzu kumzuia kwamba mimi siruhusu huyu umnyonyeshe hapa, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura anaweza akamruhusu. Kwa hiyo mume ana haki kumzuia yule mke wake jambo hilo la kumnyonyesha mtoto wake wa mume mwingine. Wala yalzamu zawjata ta'atu abawaiha idha talaba minha firaqa zawjiha, haimlazimu yule mke kuwatii wazazi wake wakimtaka kuachana na mume wake. Wala yalzamu zawjata ta'atu abawaiha idha talaba minha firaqa zawjiha, haimlazimu yule mke kuwatii wazazi wake wakimtaka kuachana na mume wake. Hapo yule mke si lazima awatii wazazi. Naam, kuwatii wazazi ni lazima, lakini hili ni jambo la maasiya, hawezi kuwatii katika jambo hili la maasiya la kutaka kuachwa na mume wake. Wazazi hawana haki hiyo ya kumwambia binti yao awachwe na mume wake. Ndio maana hailazimu yule mke kuwatii wazazi wake wakimtaka aachane na mume wake. Wala ta'atuhuma fi ziyaratiha lahuma, wala kuwatii katika kuwazuru, idha kana zawjuha la yardha bidhalik, akiwa mume wake haridhii jambo hilo. Wala ta'atuhuma, haimlazimu yule mke kuwatii wazazi fi ziyaratiha lahuma, katika kuwatembelea hao wazazi, idha kana zawjuha la yardha bidhalik, akiwa mume wake hapendi jambo hilo la kwenda yule mke kwa wazazi wake. Na itakuwa sio kwamba hapendi tu, kuna sababu kwamba huyu anapokwenda kule kwa wazazi wake akirudi anakuwa na maneno mengine ya ajabu ajabu, kule bila shaka anaambiwa ambiwa vineno vineno. Kwa hiyo yule mume ana haki ya kumzuia yule mke kama ilivyokuwa huko nyuma tulivyosema, kwamba yajuzu kwa mume kumzuia mke wake kuwatembelea wazazi wake au kutembelewa na wazazi wake katika nyumba yake ikiwa akawa anaogopea madhara. Kwa ni hivyo hivyo pia yajuzu kumzuia asiwatembelee wazazi wake ikiwa anaogopea madhara, pengine nyumba yake itavunjwa. Bal ta'atu zawjiha ahaqu, bali huyu mke kumtii mume wake ni haki zaidi kuliko kuwatii wazazi wale. Bal ta'atu zawjiha ahaqu, bali huyu mke kumtii mume wake ni haki zaidi kuliko wale wazazi.
Haya mambo wanatakiwa wanawake wayajue vizuri. Hawa wanaolewa humu majumbani na hawa ambao hawajaolewa, ili jambo watakiwa walijue vizuri sana kwamba mume ana haki zaidi kuliko wale wazazi wake. Baada ya kuolewa, yule mume wake anakuwa na haki zaidi. Ana haki ya kumzuia kwenda popote hata kwa wazazi wake ikiwa anaogopea madhara. Waqad rawa al-Imamu Ahmad wa ghayruhu anna ammata Husayn atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala. Al-Imamu Ahmad na mwingine wampokea kwamba ammat wa Husayn alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, Mtume akasema, adhatu zawjin anti, je wewe una mume? Anamuuliza huyu Mtume, anamuuliza ammata Husayn, je wewe una mume? Qalat na'am, akasema ndiyo. Qal, Mtume akamwambia, undhuri aina anti minhu, angalia uko wapi kwa huyo mume. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, kwani huyo mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Ikiwa utamtii mume ujue hiyo ndiyo pepo yako, ukiwa utamwasi mume ujue ndiyo moto wako. Fandhuri, undhuri anti undhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Hii ni kuonesha kwamba mume ana haki kubwa kwa mke wake kuliko watu wake wote wale yule mke, sababu ndio sababu ya mke kuingia peponi. Mume ni sababu ya mke kuingia peponi akimtii, na mume ndiye sababu ya mke kuingia motoni ikiwa mke atamuasi mume wake. Wayajibu ala zawji idha kana lahu aktharu min zawja an yusawiya bainahunna fil qasmi, na ni lazima kwa mume akiwa ana zaidi ya mke mmoja kufanya sawa baina yao katika kasmu, kugawanya. Ni lazima kwa mume akiwa ana zaidi ya mke mmoja an yusawiya bainahunna fil qasmi, afanye sawa baina yao katika kugawanya, bitauzi'i zamani bainahunna, kwa kugawanya zile zama baina yao, siku moja kwa siku moja, siku mbili kwa siku mbili. Liqaulihi ta'ala waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri hao wake. Waqala ta'ala fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmu'allaqa, fala tamilu kulla almail fatadharuha kalmu'allaqa, msipondokee upande mmoja, kulla almaili, kupondokea kote, mkamwacha huyu mwingine kalmuallaqa, kama aliyetundikwa, hajulikani ana mume au hana mume. Yule mume yuko upande mmoja tu kwa mke yule tu wa yule mke mdogo ha? Huyu mke mkubwa huyu wa kwanza anawachwa kalmuallaqa. Ni haramu jambo hilo ha? Ni haramu jambo hilo, mume kwamba ana wake wawili au watatu halafu yuko kwa mmoja tu, hao wengine hana haja nao, ni wake zake lakini anawadhulumu. Hiyo ndio fala tamilu kulla almail fatadharuha kalmuallaqa. Watamyizuhu liba'dhihinna an ba'dhin mailun yad'u al-ukhra kalmuallaqa, watamyizuhu liba'dhihinna an ba'dhin mailun yad'u, yani yad'u al-ukhra kalmuallaqa, na ile kujipambanua upambanuzi wake kwa baadhi yao, kwamba anapambanua baadhi ya wale wake zake kuliko baadhi nyingine, hiyo ndiyo kupondoka kunako muacha huyu mwingine kalmuallaka, kama mwenye kutundikwa. Ikiwa anafanya ubaguzi baina ya wale wake zake, aidha wawili au watatu, anaonesha wazi kwamba anampenda yule mke mdogo wazi wazi, Hii inamwacha yule mwingine kalmuallaqa, kama aliyetundikwa. Watamyizuhu libadhihinna an ba'dhin mailun yad'u al-ukhra kalmuallaqa. Wa imadu alqasmi walmabiti al-layl, na nguzo ya kugawanya na kulala ni usiku. Wa imadu alqasmi walmabiti al-layl, nguzo ya kugawanya kwa wake wawili au watatu au wanne ni usiku. Hii ndiyo nguzo ya kugawanya, yani usiku huku usiku huku, sio huku enda usiku huku enda mchana. Hiyo itakuwa ni dhulma kwa huyo anayekwenda mchana. Sawa sawa. Mchana sio wakati wa kupumzika bwana, ni usiku. Kwa hiyo hawezi kwenda huku usiku huku enda mchana, hiyo itakuwa haiwezekani. Akaa huku mchana alafu usiku enda kule kule kila siku, sivyo hivyo. Yaqul li anna al-layla yawi fihi al-insanu ila manzilihi wa yaskunu ila ahlihi wa yanamu ala firashihi ma'a zawjatihi ada. Sababu usiku ndiyo mahali ambapo mtu anashukia katika nyumba yake na anatulizana kwa ahli yake na analala juu ya godoro lake pamoja na mke wake kwa kawaida. Usiku ndio wakati muafaka wa kulala. Kwa hiyo nguzo ya kugawanya siku ni usiku. Usiku kwa huyu analala kwa huyu, usiku mwingine analala kwa huyu. Wa man ma'ashuhu fil layli kalharisi wa nahwihi, na ambaye maisha yake ni usiku, kalharisi, kama mlinzi, wa nahwihi, na mfano wake, fa innahu yaqsimu baina nisaihi fi nahar, huyu sasa atagawanya baina ya wake zake mchana. Kama mtu ni watchman, kazi zake ni usiku tu, mchana ndiyo yuko nyumbani. Huyu sasa itakuwa itabidi sasa ule mgawanyo iwe ni mchana, si usiku. Usiku uko kazini. Wayakunu an-naharu fi haqqihi kallayli fi haqqi ghairihi, unakuwa mchana katika haki yake ni kama usiku katika haki ya mtu mwingine. Kuna watu kazi zao ni usiku, sio? Mwana. Kwa hiyo hapo hapana budi iwe ile mgawanyo sasa ni mchana, si usiku. Wayaksimu lilhaidhi wanufasai walmaridha min zawjatihi, na atamgawanyia mwenye hedhi na mwenye nifasi na mgonjwa katika wake zake. Hawa pia atawagawanyia, si huyu akiwa katika siku zake, huyu sendi, maana siku tano atakuwa huyu atakuwa kwa huyu siku tano zote. Hapana. Nafahamu, hata akiwa katika siku zake ana haki. Kwa hiyo mume lazima aende akalale kule. Wayaksimu lilhaidhi wanufasai walmaridha min zawjatihi, atamgawanyia mwenye hedhi na mwenye nifasi na mgonjwa katika wake zake. Pia atamgawanyia ule usiku, atakwenda kule akasome hizo midhakara yake, asome kule. Hakuna kitu, ni kusoma tu sasa kule, lakini lazima akalale kule akasome kule. Lianna alqasda as-sakanu wal-unsu, sababu maksudio ni ile sakan, utulivu na pia unsu, kumliwaza yule mke. Kwa hiyo anatakiwa aliwaze hata kama yuko katika siku zake, ni mgonjwa. Wadhalika yahsulu bimabitihi indaha, na hayo yanapatikana kwa kulala yule mume kwa yule mke, walau lam yata, hata kama hakumjame. Kwa hiyo hawa pia wanagawanyiwa siku kama walio wazima au wako tohara. Walaysa lahu an yuqaddima ba'dahunna ala ba'dhin fi budaati alqasmi, na haijuzu kwa huyu mume kutanguliza baadhi yao kuliko baadhi nyingine katika kuanza ule mgawanyo ule, katika ile kuanza baada ya kuoa mke wa pili. Sasa nani atakayeanza leo usiku? Hawezi akachagua yeye mwenyewe kwamba mimi nitakwenda kwa huyo mdogo, wewe kesho bana. Hawezi kuamua hivyo, Ndio, walaisa lahu an yuqaddima ba'dahunna ala ba'dhin fi budaati alqasmi, haijuzu kwa huyu mume kutanguliza baadhi yao wale wake kuliko baadhi nyingine katika kuanza kugawanya, illa bilqur'a, isipokuwa kwa kura. Apige kura baina ya hao wawili au watatu, leo nianzie wapi? Ikitoka kura kwa huyu anaanza kwa huyu, hivyo sababu akichagua yeye tayari pale pana upendeleo, tayari patakuwa na upendeleo, mbona kamchagua huyu hakunichagua mimi? Wajua tena mambo ya ukewenza. Kwa hiyo hapo hataanza isipokuwa kwa kura. Tabani ndio, si ndio maana kura? Utapiga vipi kura ya siri bwana? Kura ni kwamba wapo kila mmoja aone kwamba hii kura imetoka kwa huyo Fatima. Lazima wawepo. Kura maana yake wawepo, wahudhurie, kila mmoja ashuhudie kwamba kura imetoka kwa huyu, sasa atakwenda kulala kwa huyu. Hii sio ni kwa siri. Au biridhahunna bidhalik, au kwa radhi yao kwa hilo, wanaridhia kwamba ende kwa huyu mpya. Wale wawili wale wa zamani wale wakuu wameridhia kwamba ende kwa huyu mpya, hapo ni sawa. Lianna albadaata biha duna ghairiha tafdhilun laha, sababu kumwanza huyu mmoja bila yule mwingine ni kumfadhilisha huyu mmoja. Wataswiyatu bainahunna wajiba, na kufanya sawa baina yao ni wajiba, ni lazima. Walaisa lahu an yusafira biihdahunna illa biqur'a, pia haijuzu kwa mume kusafiri na mmoja wao isipokuwa kwa kura, au biridhahunna, au kwa radhi zao hao wengine. Lazima apige kura kwamba nina safari, nitasafiri na mmoja katika nyinyi watatu. Kura sasa, lakini majina yenu hapa, tumuite mtoto hapa achukue kimoja katika majina. Akichukuliwa hapa ni Aisha, basi anasafiri na Aisha huyo mume. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha arada safara aqra'a baina nisaihi, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akitaka kusafiri hupiga kura baina ya wake zake. Faman kharaja sahamuha kharaja biha ma'ahu, atakayetoka bahati yake sehemu yake hutoka naye katika safari. Haya mambo yapo kwa wenye wake wawili na zaidi ya mmoja, wengi wanafanya mambo haya, lakini kuna wengine hawafanyi. Kuna wengine hawafanyi, wafanya kinguvu nguvu, mimi natoka na huyu, wataka utaki. Sasa hiyo sivyo hivyo, kwamba wataka utaki, umwambie mke wako wa pili au yule wa kwanza, wataka utaki, mimi nitatoka na huyu, sivyo hivyo. Huyo ni unyanyasaji na kumkaripia yule mwingine. Lakini kura ni jambo la kisheria, kila mmoja anakuwa radhi, kila mmoja anakuwa radhi. Ndiyo hiyo, hakuna shaka, hakuna shaka. Lakini mume kwa vile ameoa tayari, ameshaoa, lazima awe nani naye, lazima awe ni jabbar, asilegee legee kwamba hawezi hata kuwapigia kura kwa kuogopa. La la la. Kwa nini zakaolea nini sasa mume kama ni dhaifu kiasi hicho, kaolea nini sasa? Mtu akijiaminisha kwamba anaoa mke wa pili wa tatu, amejiaminisha kwamba hawezi kudhalilishwa na wale wake zake. Lakini kama wanavyosema ni ngumu, na wanaume wengi ni madhaifu kwa jambo hilo. Kuna mmoja alioa asubuhi saa 6 ashamwacha. Alioa asubuhi saa 6 ashaachwa ule mke aliolewa. Udhaifu. Udhaifu. Wallahu aalam.